Ni dhahiri shairi kwamba tunaelewa kwamba tupo ukingoni kabisa mwa ligi kuu ya Tanzania bara. Kuna nchi zingine tayari ligi zao zimeisha, lakini hapa kwetu kutokana na tatizo ambalo lilikuwa ligi ikachelewa kuanza kwa msimu, basi ndio imetupelekea mpaka sasa hivi kutokumaliza ligi kuu. Lakini by right now zimebaki mechi chache sana, na tunajua kinachofuata ni vilabu kuweza kufanya usajili, na vilabu ambavyo vinatazamwa kwa ukaribu zaidi sio wengine ni Simba pamoja na Yanga. Wenyewe wanatazama pamoja na Azam, wanatazama watamweka nani, watamleta nani. Hivi tunavyojua kwamba msimu unaokuja wa 2021 2022 timu zitakazoshiriki michuano ya kimataifa, ligi ya mabingwa barani Afrika pamoja na kombe la shirikisho, ni kukumbusha tu kwamba Tanzania itapeleka timu 4 kutokana na alama ambazo wamezivuna, na alama nyingi zikiweza kusababishwa na klabu ya Simba ambayo ilifika hatua ya robo fainali, lakini pia Namungo wakiwa wana mchango wao hapo kwa asilimia fulani, na ndio imesababisha mpaka vilabu vinne kuweza kwenda kushiriki michuano ya kimataifa. Na haina upinzani wala haina ubishi kwamba atakayechukua ligi kuu Tanzania bara atashiriki, lakini pia nafasi ya pili atakayeikamata atashiriki, alikadhalika atakayekuwa mshindi wa kombe la Azam Sports Federation Cup pia atashiriki, na wa pili pia. Kwa hivyo basi bado hatujajua nani ni nani kwa kuwa ligi haijaisha wala michuano ya Azam Sports Federation Cup pia haijamalizika, huku tukiwa tunaelekea nusu fainali, zikiwa basi timu takribani 4 zimetimba hatua ya nusu fainali. Bana, kufuatia usajili ambao unaelekea, nikukumbushe tu kwamba beki wa kulia wa KMC Israel Patrick Mwenda amefichua kwamba amekuwa akivutiwa kwa kiasi kikubwa na uchezaji wa Shomari Kapombe wa Simba. Mwenda ambaye hivi sasa anahusishwa kutakiwa na timu ya Simba pamoja na Yanga amesema tangu akiwa mdogo anachipukia kisoka, Kapombe ndiye mchezaji anayemfuatilia kwa ukaribu sana. Beki huyo Jumapili iliyopita akiwa na jezi ya Taifa Stars alifunga bao la faulu ya moja kwa moja katika mchezo wa kirafiki wa kimataifa dhidi ya Malawi ambao Taifa Stars ilishinda 2-0. Akizungumza na Champion Jumatano, Mwenda alisema hivi sasa amekuwa akisikia taarifa za kutakiwa na timu hizo kongwe hapa nchini, lakini bado hajapokea ofa rasmi. Aliongeza kwamba hivi sasa mkataba wake na KMC unaelekea ukingoni ukitarajiwa kumalizika mwishoni mwa msimu huu, hivyo yeyote kati ya Simba au Yanga akimfuata atajiunga nao wakifikia makubaliano mazuri. Kapombe ndiye mchezaji ambaye namfuatilia sana tangu mdogo, nimekuwa nikimwangalia na kujifunza mengi kutoka kwake. Kwa sasa mkataba wangu unaelekea ukingoni, unamalizika mwishoni mwa msimu huu, hivyo naweza kwenda popote iwe Simba au Yanga. Mimi ni shabiki wa hizo timu, hivyo mimi si shabiki wa hizo timu, hivyo siwezi kuchagua pa kwenda kucheza. Kikubwa ni makubaliano tu, alisema Mwenda. Lakini ukitazama hapa kwamba Simba wanaweza wakawa na nafasi kubwa ya kumpata huyu kwa sababu kuna mchezaji ambaye ni role model wake pale ambaye ni Shomari Kapombe. Kwa hivyo nahisi kwamba anaweza ikachangia kwa mchezaji huyu kwamba ofa zote mbili zikimfikia, Simba ndiye akachaguliwa kwa kuwa role model wake yuko pale na akicheza naye, akikutana naye katika mazingira ya kufundishwa hapa na pale, basi itakuwa kwake ni furaha zaidi. Nimeona nikusogezee hiyo, kwa hivyo tarajieni kwa Israeli kuweza kutua ndani ya Simba ama Yanga, lakini anavutiwa na Shomari Kapombe kwa namna moja ama nyingine. Endelea kutufuatilia. Naitwa Sports Lady Rehema Hamisi na hii hapa ni Dream Online TV.